Jina langu mimi naitwa Athman Lali Omar. Na Kibajuni wananiita Athman Lali Omboromari. Ile Omari inachukua cheo kwa kupewa kwa kuitwa Mboromari kama bwana. Wazazi wangu, mama anatoka sehemu za visiwani huku Kiunga na Kiomboni area mpaka Kudai.
Majina?
Mamangu aitwa Dhahabu wa Bwantaudhi. Sasa ikija katika dhahabu, okay, dhahabu ni dhahabu, lakini ile Bwantaudhi maana yake ni kwamba ni Bwana Daudi,
Aha, mtoto Bwana Daudi.
Bwana Daudi. Sasa hayo majina yalikuwa yakienda namna hivyo, na nasema hivi makusudi kwa sababu tunashughulikia mambo ya lugha ya Kibajuni, si ndio?
Aha.
Ya majina yanatengenezwa namna hivyo. Kwa hivyo baba alikuwa ni mvuvi, na kwa kuwa ni mvuvi alikuwa anatembea sehemu ya pwani mzima. Wakati pwani ilikuwa chini ya mfalme wa Zanzibar, wakati pwani imekuwa chini ya Waingereza after World War ya pili, sio vita vya pili vya dunia. Mamangu wakaachana na mzee,
Lakini mama walikuwa wote wanaishi Kiunga ama walikuwa
walikuwa wanaishi sehemu hiyo kwa wote, yeah.
wakiishi Kiunga?
Wakiishi Kudai. Ni mainland inaenda kapa Burkao area, alafu inakwenda mbele kidogo.
Kudai, Kudai iko wapi?
Sasa wakiishi hapo na uvuvi ukifanyika hapo. Wow. Sasa akawa yeye anakuja katika uvuvi huku mpaka Pemba, umefahamu. Baadaye alipohamia ikabidi ahamie huku. Sasa kuhamia huku, mimi nimezaliwa nikachukuliwa moja kwa moja nikaletwa. Nikaletwa hapa. Kwa hivyo tukafanya
Hapa
nikaletwa KIU ya mzee aka fall in love na KIU, sio bana.
KIU.
Sasa tukanukia KIU, nikasoma chuoni KIU, ikawa baadaye pia wakahamia Malindi, yeye na huyu mama mpya. Tukaenda Malindi, na Malindi tukaishi pale kwa miaka, ikawa naenda madrasa.
Kuna wakati unaambia kwamba una damu ya Kisomali.
Yes.
Hebu nieleze vizuri hapo.
Ya, wajua ile Usomali uliingia sehemu zizi za Bajuni mapema sana. Ni kama kusema manake Mbajuni ameolewa na Mwafrika ameolewa na Mwarabu, nini zile yale maozi watu wanakapoana. Kwa hivyo katika upande wa mama damu yetu inaingia katika nini kabila la Wakatwa.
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 Wakatwa ni kama mojawapo ya mbari za Kisomali, za Kibajuni.
Mbari hasa kabisa za Kibajuni Wakatwa.
Wakatwa.
Na sengine pia kuna nini another sehemu yaingizwa kuwaita watu kama hawa sana wanakuwa ni Wafirado.
Wafirado.
Wafirado. Sasa kwa hivyo hii maozi namna hivyo ndio inafanya wale ikafanya baadhi ya Bajuni japo kwa waishi katika pwani ya Indian Ocean, pwani kabisa, lakini vitu kama vya pwani hawali. Hakuna kula samaki, hawali samaki, hawali nini madondo, hawali ngisi, hawali chochote kutoka katika bahari.
Wakatwa hawali samaki.
Kwa sababu mamangu wakati akipika samaki alikuwa akishika pua, hapendi kusikia ile harufu ya samaki pia. Lakini angalia mambo, babangu ni mvuvi. Unaona? Sasa watu wakawa wanaweza kuoana na kuvumiliana, na mpaka sisi tukainukia watoto tukawa tunakula samaki, yeye hali na mpaka amekufa hakula samaki kabisa.
Kabisa.
Sasa alafu pote hili la watu hawa ujue vile kwamba liko katika mainland, ambapo pengine ni ndio Tikuu ama ndio yani kutoka mainland wamekuja mpaka wakaingia katika Siu, wakatwa au wakatwa wamekuja wameingia Pachundwa. Kwa hivyo ni mwenendo wa watu kutoka sehemu hii mpaka sehemu hii, kwa sababu ile area yote ilikuwa ni maeneo ya Wabajuni. Sasa Mwingereza alipokuja kutia ile kugawanya, ndio Tuna Bajuni wa North na Bajuni wa South, kama vile Masai
Kwa hivyo Wabajuni wa Somalia na Wabajuni wa Kenya.
na Bajuni wa Kenya, kama Masai vile.
Kweli.
Tumegawanywa, utafikiri ni bajia na
Lakini kwa hivyo kuna famili zenu zingine ambazo ziko Somalia na famili nyingine ziko huku.
kunde. Ziko kabisa kabisa mpaka sasa, mpaka kesho.
Lakini wanasema kwamba Kibajuni cha Somalia ni tofauti kidogo na Kibajuni cha huku.
Somalia.
Ni kweli?
Ya mzee wewe, si tofauti, ni kwamba wana maneno ambayo yanatokana pengine na Somalia. Kwa mfano Mbajuni wa Somalia akisema abawa, hii ni kaka. Sasa abawa ile imetokana na lugha ya Kisomalia abo. Unaona? Sasa hii lugha nini, linguistics inatembea vizuri. Sasa ukitafuta utakuta ile pattern namna watu walivyoingiliana namna hivyo.
Abawa.
Abawa, abawa.
Sasa ndio sasa baba wazazi wakahamia Malindi.
Wazazi wakahamia Malindi.
Akawa
Sasa Malindi ndio huyu hawa mabwana waliofanya kazi na babangu, kama huyu mzungu anaitwa All Free Fisheries Department, na marehemu Rashid Abdullah Rashid Mandhry ambaye huyu originally anatokea Pemba. Ikawa wale wanauliza kwa nini mimi siendi skuli. Nikamwambia babangu hawezi ku afford kunilipia mimi fees. Fees ni ngapi? Nikamwambia ni shilingi 14 kwa term. Kwa hivyo lakini hawezi kulipa, inabidi asema kwamba yeye kama ni kulipa, ni kunipeleka mimi skuli, lazima na shemeji yake ambao alikuwa ni umri wangu ende skuli pia, watoto wawili.
Na yeye kwa hivyo watoto wawili.
Sasa yeye akaona hiyo ni kitu ghali, na ukumbuke siku zile ilikuwa wakilipa pia kodi ya kichwa. Sasa mambo hayo yote ya mzee akaona hawezi.
Hawezi.
Sasa mmoja sasa katika mazungumzo yale, huyu marehemu Rashid Abdullah Rashid Al-Mandhry kutoka Pemba originally akaniuliza, ananiambia wewe unataka kwenda skuli? Nikamwambia nataka. Kwa hivyo akaenda akazungumza na mzee, na mzee akakubali. Kwa hivyo mimi nikaweza kwenda skuli. Yule mwenzangu hakwenda skuli maskini, mpaka amemaliza maisha yake hakuwahi kusoma skuli.
Kwenda school.
Tumesoma chuoni pamoja. Na
Kwa hivyo skuli yako primary umesoma wapi? Hapo Malindi shule gani?
sasa mzee, mimi nilipokwenda shule nilikataliwa kwa sababu ilikuwa umri wangu umeshapita miaka ya kuingia ya class 1. Lakini huyu bwana na mkewe, nashukuru sana, walitumia hikma nzuri sana. Niliambiwa niondoke kwa babangu nikae na wao, na nikakaa na wao kwa sababu yule mama alikuwa ni mwalimu wa skuli. Kwa hivyo nikapata training nyumbani ya kufundishwa kusoma, na nikasoma nyumbani. Kwa hivyo alikuwa anaitwa Bi Hayat, amesomesha wanafunzi wengi Malindi. Nikafundishwa nyumbani.
Na mzee jina lake ilikuwa
Alikuwa mzee anaitwa Rashid
Rashid.
Abdullah Rashid Mandhry. Huyo ni Hayat Salim Barwani. No. Sasa wao pia wakawa wamehama Pemba na wanakaa Malindi kwa ajili ya uvuvi. Sasa yeye ndio kuingiliana na mzee wangu namna hiyo. Na kati yao akawa huyu mzungu ambaye ni All Free, na akawa wameshikana sana. Sasa mimi nilipokwenda skuli kutahiniwa, headmaster akasema haiwezekani, huyu ni mkubwa sana. Sasa yule mzee akamwambia headmaster, ambia mimi sitaki huyu aanze standard 1, sitaki aanze standard 2. Sasa akamwambia aanze wapi? Akamwambia nataka 3. Akamwambia basi mwache wewe nenda. Akanifanyia mtihani pale pale, akanikubali niende standard 2, lakini akaniambia nitakuweka standard 2 kwa term moja, term ya pili mimi kama umefanya vizuri nitakupeleka standard 3. Term ya pili alhamdulillah nikaenda standard 3. Na bahati pia headmaster mwenyewe akawa transferred Nairobi, akaenda kufanya kazi Nairobi. Kwa hivyo nikasoma Sarali mpaka nikafika chumba cha 7. Na standard 2 nilikuwa number 2, ikifika standard 3, 4, 5, 6 mpaka 7 mimi ndio number 1. Kwa hivyo ikathibiti ile neno lao na yule headmaster kuniridhia, nikapata kupata nafasi ya kusoma. Otherwise ingekuwa singesoma, japo kwa babangu alikuwa hapendelei sana mimi ninge katika uvuvi, lakini nafikiri ningeingia katika uvuvi kwa sababu pia nimeshaanza na yeye pia tunaenda katika Maskani za uvuvi, vijandoni tunaita.
Katika uvuvi.
Kwa hivyo kutoka pale sasa nikapata, ikawa sasa nimepata, nimemaliza na karibu nimalize ile primary school chumba cha saba. Kwa hivyo wakaniambia, "Bana, wewe lazima utangulie uende Lamu," kwa sababu alikuwa amekuwa transferred Lamu. Wakanipeleka mimi Lamu in advance ili ule mwaka niweze kupata kikamilifu. Kwa hivyo nikaenda Lamu nikakaa mwaka mmoja, nika na family zao wa relatives wao, nikaingia pale nikafanya shughuli yangu nikamaliza, nikatoka Lamu nikapata Lenana.
Lenana Nairobi.
Lenana Nairobi, kutoka Lamu na Lamu hiyo skuli niliyokwenda Lamu wakati huo ilikuwa ni Harambee School.
Wah.
Kwa hivyo ilikuwa kwa ile nashukuru kwamba ile ilmu ilikuwa naitaka, nilikuwa napupa nayo.
Lenana umeenda mwaka gani?
Lenana nimeenda Lenana 1970 74 baada ya kumaliza secondary school Lamu ndio nilienda Lenana.
Oh, form 5.
Form 5, form 6.
Form 1 ulifanya mwaka gani?
Form 1 nafanya 1970.
1970.
Ndio mwanzo skuli ya kwanza ya secondary school inaanza Lamu.
Kwa hivyo 1970 umeingia Lamu Boys.
Yes.
74 umeingia Lenana form 5 na form 6.
Nimeingia Lenana. That's right.
Form 5 na form 6 ulisoma nini? Masomo gani?
Form 5 na form 6 nimechukua history na nikachukua English literature na general nini subject.
Sasa baada ya form 6 ukaenda ukafanya nini?
Baada ya form 6 mimi sasa nikawa nataka kutafuta kazi kwa sababu mzazi wangu yule mlezi wangu alionilea marehemu Rashid alifariki. Sasa alipofariki ikawa mimi nina hamu kwamba mi ndio mwanamume katika family, kwa hivyo nijitolee nikatafute kazi nimsaidie anti yangu. Nifahamu? Bahati yule anti na yeye akawa yeye anasema, sikiliza, mume wangu ametaka wewe usome, basi wewe utasoma, hakuna mambo ya kurudi nyuma.
Kufanya kazi.
Yeah. Kwa hivyo nikafanya interview kutaka kwenda Egerton College kufanya agriculture kwa sababu nilikuwa nimeshaanza mambo ya kupenda Young Farmers Club, nikaanzisha Young Farmers Club Lamu. Kwa hivyo nikafaulu hapo, nikaenda nikawacha hiyo kazi ya kwenda kufanya kazi, badala yake nikashika kazi museum kama volunteer.
Museum ipi? Ya Lamu?
Lamu Museum, yeah. Na nilikuwa nafanya kazi zaidi juu ya heritage, yeah? Sites and monuments. Kwa hivyo mimi nikaanza kuangalia sites kama vile Gedi vile ilivyobuniwa, kufanywa vile, kufunguliwa katika public, alafu nikija kuifungua Takwa ruins hapa. Kwa hivyo nikafanya kazi hiyo, lakini kisha nikaitwa kwenda University of Nairobi, na ilikuwa niende nikafanya education,
Education, bachelor's of Education.
Bachelor of Education. Sasa nilipoitwa hapo sasa nikapambana na wengine wenye hamu na mimi, hususa Omar Bwana, Jim Allen, Richard Leakey. Sasa hawa wakasema, lo, badala ya wewe kwenda Nairobi kufanya education, sisi tunataka wewe ufanye kitu ambacho kitakuregesha hapa museum, uendelee na hii kazi
Walikuwa wameona kwamba unapenda mambo ya museum sana.
sana sana, kwa sababu nime volunteer free kuanzia mambo haya, kisha baadaye ndio nikawa napata mshahara, nikaanza na mshahara wa shilingi 200 kwa mwezi. Basi kwa hivyo nikafanya hivyo, alafu nikachukua space kidogo nikaenda kusomesha pia. Ilipokuwa ministry wanataka kunipa education, nilikuwa nimesomesha faza, waona, kwa muda wa kuongojea results. Basi nikimaliza hapo sasa ndio nikakata shauri kwamba niongojee museum watanisaidia.
Tanitafutia mahali.
Na bahati nzuri Leakey na Omar Bwana wakati huo ndio walikuwa wakubwa, nikapelekwa University of London.
University of London.
Yes. School of Oriental and African Studies.
Kusoma nini?
Nikasoma history na archaeology.
Unaona, sasa hapo ndio naingia katika nini,
Unaingia kwenye career.
Career ya
Uingereza umekaa muda gani?
Miaka 4 hivi.
Miaka 4.
Yeah.
Alafu kurudi?
Alafu nikarudi, nikirudi sasa nikawa posted Lamu Museum as a wali form new position wakiniita curator designate.
Wow, curator designate.
Designate, yeah. Kwa hivyo nikawa ni curator designate Lamu Museum, na ikawa ninaangalia sites kutoka Kiunga mpaka Tana River. Kwa hivyo nikafanya hiyo kazi ya curator, alafu ikafika stage kwamba sasa naingiliana na watu mbalimbali. Opportunity ya museum ilionipa ni kwamba pengine hata ilikupata hapo, sio?
Unakutana na watu, unakutana watu mbalimbali.
Yeah, nakutana na watu mbalimbali. Sasa nikakutana na professors kama profesa wetu ambaye twampenda na atupenda maskini, Bibi Ann Biestika, Professor John Middleton na ma anthropologist wengi kutoka sehemu mbalimbali wakawa wanakuja wanapitia museum na ninawasaidia katika research zao.
Ni nani aliyekuhimiza kwenda Yale?
Yani
Ni John Middleton ama ni Ann?
Ni wote wawili tunasema, kwa sababu wale wanafunzi walikuwa wakija kutoka Yale walipoona kwamba mimi nashughulikia wao na ni kiongozi wao, wakanipenda sana. Sasa wakasema, wewe umeshapata PhD? Nikamwambia la, mimi sijapata PhD, lakini nimeapply kwenda nini Berkeley kwa sababu museum ilinipatia nafasi ya kwenda America kwa intercultural exchange, na nika visit zangu zikawa ni museums za America with the Smithsonian Institute. Sasa wakaniambia kwamba nini, nikawaambia kama mimi nimeapply, naongojea na nataka sana kwenda Berkeley, na kuna profesa mmoja kule, ikawa nimeungana naye na nikipeleka application, wakakubali application yangu, lakini wakasema tutakurefer kwa sababu mwaka huu tumesha maliza mpaka mwakani.
Maliza.
Sasa wale watoto wakachukua zile story wakaenda wakampelekea Ann. Ann akachukua hiyo akampelekea, akamshirikisha Middleton. Na Middleton alikuwa ni head of ni chairman African Studies wakati ule, kama unakaelewa.
African Studies.
Na tukakutana pale sasa, Ann wakafanya bidii, wakaenda mpaka embassy, waka secure nini partial Fulbright scholarship. Alafu nyingine sasa Bibi Anna akasema yeye atanitia kusomesha Swahili, Kiswahili, Teaching assistantship.
Kwa sababu ya teaching assistantship.
Kwa hivyo nikakamilisha kwamba ninapata full scholarship ya kuweza kusoma Yale University.
Na ndio hapo sasa tukaja kukutana.
Tukaja kukutana ya wakati ambapo ile group ya Yale imekuja, sio? Na ikawa tunachukua Lamu tukawapeleka visiwani Pate.
Pate.
Sasa hiyo ndio ikawa na tukagundua kwamba wewe pia waenda kusoma huko huko.
Alafu ikawa ni sadfa kweli, maanake mimi nakumbuka wakati ukiandika tasnifu yako ya Vave
sana.
Ndio mara yangu ya kwanza kujua kwamba kuna kitu kinachoitwa Vave.
Kinaitwa Vave.
Na wakati huo, wakati ukiandika tasnifu yako, ni nini kilichokusukuma kuweza kuihifadhi Vave wakati huo? Ulikuwa uko katika ule mkondo wa kufikiria juu ya heritage ama ilikuwa ni kitu cha taaluma? Ama ilikuwaje?
No, ilikuwa kabisa ni katika mkondo wa heritage. Kwa sababu museum kama unavyojua tulikuwa tunafanya hizi exhibitions. Sasa ikawa tunafanya na kwenda nje nini, na wakati wa kupisha ama kupisa, wao juu nasema kupisa moto mashamba yale kuyatengeza. Ikawa mimi napendelea sana kwenda kuona wanapisa namna gani. Kwa hivyo nikaenda kule na nikaona ile kazi ambayo wanaifanya si kazi rahisi, ni kazi ngumu, na kuona na zile nyimbo ambazo wanaimba kuhimizana zinatoka mbali kabisa na zina mafumbo mengi ya kimaisha. Kwa hiyo, ya ngumu, eh?
Vave ni ngumu. Lo, lo, ah.
Yeah.
Vave ni ngumu kweli.
Sasa nikawa nachukua hivyo sasa, nikasema hichi ni kitu kinahitajika kuhifadhiwa.
Sasa na wewe ukaja na unaambia kuna Wakikuyu wana Gishandi.
Kuna Gishandi ambayo pia inakuwa na muundo wake, mfumo wake ni kama huo huo wa Vave, wa kujibizana na kutegea vitendawili na nini na mafumbo na kadhalika.
Wa Vave,
Na ilikuwa ni wakati mzuri sana.
Na kwa kuwa nimefanya anthropology, sasa kitu linguistical evidences na hizi zinanivutia mimi niingie katika.
Lakini sasa wewe katika nini, manake umefanya archaeology pia. Archaeology ulitoka nayo wapi? Ulijifunzia wapi archaeology? Manake mimi naangalia kama SOAS umefanya historia na archaeology, sio ama ilikuwa ni archaeology?
Na archaeology, kwa sababu archaeology ni University of London, ni Institute of Archaeology iko pale pale. Kwa hivyo ikawa nafanya history na huko nafanya archaeology.
Na pia of course ulikuwa mfanya kazi na akina Leakey na Omar Bwana na hao wengine.
Na nimefanya kina Leakey, kina Omar Bwana, kina Tom Wilson, archaeologists ambao wamepitia Lamu katika wakati huo, mimi nimefanya kazi nao wote takriban.
Sasa hebu sasa nikuregeshe kwenye swala la Wabajuni, maanake kuna hizi fikra za Wabajuni. Maanake kwa upande mmoja kuna watu wanasema Wabajuni ni kikundi cha watu ambao wanazungumza lahaja ya Kiswahili kwa namna fulani, kwa kudai kwamba Wabajuni ni Waswahili kwa sababu wanazungumza mojawapo ya lahaja za Kiswahili. Kwa hivyo kuna madai hayo, lakini kuna wale wanaodai kwamba Wabajuni ni watu mbali na Waswahili na kwamba ile lugha anayozungumza si lahaja ya Kiswahili, ni lugha kamili mbali na Kiswahili. Na halafu kuna wale wanasema Wabajuni ni Wabantu tu, ni Wabantu kama Mabantu wale wengine wa Afrika. Na kuna kikundi kinasema hapana bwana, Wabajuni asili yao ni Waarabu, lakini wametangamana na Waafrika, lakini katika uasili wao ni Waarabuni. Bila kumaliza mjadala, manake haya ni mambo ambayo ni magumu. Ukiangalia ushahidi wa kihistoria, ukiangalia ushahidi wa akiolojia, ukiangalia ushahidi wa kiisim, yani linguistic, we unaona Wabajuni ni kina nani hasa kwa maoni yako?
Mimi kwa maoni yangu ni kwamba okay, kuna hii upande wa huo Waarabu nakavyosema na huo upande wa Afrika. Sasa maoni yangu ni kwamba wale Waarabu ama tena tusikae tukisema Waarabu Waarabu Waarabu, kwa sababu kuna na pia na Waajemi walikuja, kuna Mapashian na makabila mengi, nini, kabila nyingine kutoka Yemen, ya kuna wengine na wengine wamekuja kutoka across the Indian Ocean kuja katika sehemu hizi.
Mapashians. Yemen.
Sasa wale watu wanakapo kuja huku, sengine hawakuja kwa kuwa wanajua wanakwenda wapi, wanaweza kupotea kwa baharini, Bahari, wamepotea baharini, pengine wamekusudia kwenda Mogadishu, hawakuipata, wamemalizikia South Africa.
Wanaenda tu na baharini.
Unaona, sasa mwanzo, kwa hivyo mimi nakavyoona mimi ni kwamba hawa watu walipotea.
Wale watu wao au wasafiri waliojikuta huku.
Yeah. Sasa na kama manake ni watu walikuwa wao wale ni watu wa Afrika kabisa, itakuwa lazima wawe na wake zao. Sasa kwa hivyo wake wa Kiarabu, Waarabu hawakuja na wake zao mpaka wakati pengine tukisoma nini history ya pengine Hassan al-Basri, Hassan nini al-Basri ambaye amefika sehemu hizi, pengine wakati ule walikuwa wana migrate, labda wamekuja na wake zao, lakini hawakuja na wake zao. Kwa kuwa hawakuja na wake zao, na sisi tunajua katika nini linguistical evidence, archaeological evidence, historical oral traditions kwamba kulikuwa na movement ya Wabantu katika Afrika. Sasa wale Wabantu Kile kikundi kama vile wa Mijikenda walivyomalizikia sehemu fulani, Wapokomo wakamalizia katika mto Tana,
Shungwaya wanasema ni Shungwaya wote.
Walikutana Shungwaya. Lakini sasa kitu ambacho wanakosea ni kwamba wanaifanya Shungwaya ndio cradle land na si Shungwaya cradle land.
Ilikuwa ni mahala
Cradle land ni kama ni kutoka hii ni mahali pa kupumzikia. Wametoka huku pande za Cameroon na wanakwenda wakilima, wanakwenda wakilima na population inakuwa kiasi, wakifika sehemu hizi za Shungwaya sasa, hapo ndipo sasa wale kikundi kimoja cha hawa Mabantu wakawa wanategemea katika nini mwambao wa pwani,
Cameroon, wakabaki katika kushughulika na uvuvi na nini.
na wakapata ilmu ya uvuvi, walikuwa hata hawana hiyo elimu. Waona, wakapata ilmu za uvuvi, wakapata ilmu za kujenga haya majahazi, wakapata ilmu za kusafiri katika bahari, wakapata ilmu ya kutegemea samaki zaidi yani. Kwa hivyo kwa kukaa katika mwambao wa pwani sasa, na Waarabu kugundua kwamba huku ni mahali ambapo kuna ni pazuri kwa maisha, ni pazuri kwa biashara, wakaja wanapata, wanataka mapembe za ndovu wanapata, wanataka ngozi za kila
Hata na watumwa wakitaka wanapata.
wanapata. No, sasa ile ikawaleta zaidi kushirikiana na sehemu hii. Kwa hivyo wakaanza kuoana. Sisi mimi nimeshaona hapa majahazi yakiingia hapa Lamu kutoka Arabuni na nini, utapata siku mbili tatu, mara Mwarabu utasikia ameshaoa Lamu. Kwa hivyo zile maingiliano, yule ni binadamu na hawa ni binadamu, ikaanza wapendana na watakana, sio kupendana tu peke yake, ni ubinadamu ule wanaoana.
Wanapendana.
Kwa hivyo nini, kabila kama hili linakuwa zaidi. Sasa mama, mimi na itikadi yangu ni kwamba mama ni Mwafrika, na katika Afrika usisahau kwamba siku zote mtoto ni wa mama, umefahamu?
Kwa hivyo mradi mtoto ambaye ametokana kutokana na uhusiano wa msafiri wa Kiarabu na mama wa Kiafrika, huyo mtoto ndio alikuja kujulikana kwamba ni Mbajuni.
La, sio hivyo, kwa sababu yule mama hakukaa peke yake, alikuwa na waume zake pia, walikuwa na waume wa upande wake pia bana. Hasa wale waume Wajuni na wanini, ilikuwa maisha yao yanaendelea. Hawa waliokuja wageni, kama wewe umekuja hapa Lamu, sisi ni Wabajuni, lakini kwa kuwa umekuja na wataka kutuoa, tutakuruhusu kutuoa.
Lakini walikuweko watu walikuweko, lakini kwamba kuna aha.
Walikuwako, watu walikuwako
Kwa hivyo tuseme hivi kwamba Wabajuni walikuwepo kabla ya Waarabu na Waajemi na wale jamii nyingine za kutoka nje, lakini waliongeza, kuna damu waliongeza nyingine katika jamii hii ambayo inasababisha kuwa na kutofahamika vizuri ule Uafrika ambao ulikuwepo tangu hapo.
ya Arabu kuja kabla Uislamu. Si unajua mamake tu. Ya hiyo imechangia, lakini pia usisahau kwamba hii ni eneo ambalo limetawaliwa na makabila ya nje. Maanake badala ya Wabajuni kwako sehemu hizi, watu hawa waliokuja kutuoa na nini, ikawa Mwarabu akashika sehemu hii pia, na aliposhika sehemu hii ikawa maanake yeye ndio serikali. Akaja Mwingereza baadaye na akashika sehemu hii. Sasa zile tafsiri za hawa Wabajuni ni kina nani zikaanzia kuingia katika shida kama hizo. Sasa wengine wanasema sisi ni Waarabu, wengine wanasema la, hawa ni Waafrika, na mivutano inatokea namna hivyo.
Haya, sasa nataka niingie kwenye mradi.
Na kisha ile utafahamu kwamba manake katika mfano kwamba ulikuwa ukipelekwa jela hapa Afrika, East Africa, kule jela ilikuwa watu wazungu walikuwa wanasema hawa ni Waarabu, hawa ni Waafrika. Ukiwa Mwafrika unapewa Unapewa bodo, sima.
Yes.
Na sasa ukijua Mswahili kwa ujumla ameishi pwani hapa, anakula chakula cha mchele nini, wimbi nini. Lakini sasa aambiwa kwamba wewe ni Mwafrika, basi utakula kile anachokula Mwafrika tu. Watu wakaona kwani ni kusema tu mimi ni Mwarabu, basi nipate wali na mimi kama watu wengine wale wakubwa na wengine.
Mimi ni Mwarabu. Kwa kulikuwa na dhana ya maslahi. Kwamba ukiwa Mwarabu na maslahi bora zaidi, ukiwa Muafrika maslahi yako chini.
Maslahi. Yes. Yes.
Na hata kuweza kupata elimu, kusema kweli, kama ni Mwarabu unapata elimu bora zaidi, kama ni Mwafrika.
Exactly. Yes.
Kwa hivyo hata ubaguzi wa rangi ulikuwa si mkali sana kama mtu ni Mwarabu.
Na hakuna skuli ambao waliita Swahili Primary School, Swahili Secondary School, lakini kuna Arab schools. Hakuna Bajuni schools.
Na African upande ule mwingine.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Sasa hebu tuingie kwenye huu mradi wetu ambao kusema kweli tumeufanya kwa ushirikiano mkubwa sana, na tumeweza si tu kutengeza wavuti ama tovuti ambayo itasaidia jamii na kuhifadhi taarifa ambazo tumezikusanya, lakini pia tumeandika na vitabu, tumeweza kuhoji watu wengi na kadhalika. Kwako wewe ukitathmini huu mradi, kwa tathmini yako mwenyewe, waona kwamba tumefaulu kwa kiasi gani?
Mimi nimeona tumefaulu sana kwa sababu kama mtu ambaye anashughulikia zaidi katika mambo ya heritage na preservation of culture, naona kwamba lugha ni moja katika chanzo kikubwa ambacho watu wanakuwa nayo. Ni heritage kubwa sana. Kwa hivyo wale hawa nini sisi kuhifadhi hii lugha itakwenda mbali, kwamba ni lugha imeanzia hapa, ni lugha imeanzia Kenya, ni lugha imeanzia maanake katika Afrika, ni lugha ambayo imetangamana na lugha nyingine na imefika mahali mbali sana. Sasa ile lugha kile ikikua, kuna mambo mengi yanapatikana. Kuna ule utamaduni wenyewe unakuwa na ile lugha yenyewe ikikua inahitajika ihifadhiwe, kwa sababu sasa hivi tunatumia mfano katika elimu ya leo, miaka 14 sijui ama ya watoto wanakwenda primary schools nini nini nini, na miaka 14 hiyo mtoto anajifunza Kiingereza peke yake.
Mfumo huu mpya.
Huoni kama ni ilikuwa mtoto akisema Kiswahili ndani ya skuli
Kuna tatizo kubwa. Anaadhibiwa.
anaadhibiwa. Sasa hii ni vitu ambavyo sisi ambao tumesoma inatupa fikra kwamba kwa nini hizi zetu tusiwe nazo. Kwa mfano mtoto wa Kibajuni katika nini visiwani hapa anazungumza nyumbani Kibajuni, akifika akitaka kukitia Kibajuni katika skuli, kwa kuwa ndio amezoea, mwalimu amchapa. Hiyo si standard Swahili.
Sasa katika viwango vyote Anamwambia yes Kiswahili kwamba lazima azungumze sanifu.
Uzungumze Swahili sanifu. Kwa hivyo sasa hiyo ni kitu ambacho ni kwamba maanake yule mtoto ile pride yake anyimwa. Akaa nyumbani akizungumza Kibajuni, akienda skuli achapwa,
Kwamba usizungumze hivi.
ya usizungumze hivyo. Unaona? Sasa hizi ndio zile contradictions za kibepari na nini zaidi ya ukoloni, namna imekavyochukua kuvunja lugha za watu. Kwa hivyo sisi tukaona ni muhimu tuhifadhi lugha hii. Unaona, hata kimasomo peke yake, bila hata nini, kuna maneno kadha wa kadha katika Kibajuni ambayo yanahitajika hata kukuza hii standard Swahili ya leo.
Kwa hivyo Kiswahili sanifu kitakuwa bora zaidi ikiwa kimezingatia Kibajuni pia.
Na ikiwa kimezingatia na watake wasitake, lazima wakizingatie. Ona, kwa sababu definition ya Swahili sanifu unaambiwa nini? Ni Kizanzibar na
Na msingi wa Kiswahili sanifu ni Zanzibar.
Yeah, ona.
Kwa sababu yale maamuzi yaliyofanywa na Interterritorial Language Committee ilikuwa kwamba lahaja moja ya Kiswahili ambayo itapata nguvu ni hiyo lahaja ya Zanzibar.
Aha. Na sasa ikiwa Nini archaeological and linguistical evidence inatuonyesha movement ya Mwafrika ni north to south. Kwa hivyo huku north lugha hii haikucontribute chochote, itakuwa ni makosa. Kwa hivyo itakuwa maanake ni hawa walio eneo katika maeneo kama haya, baadaye lazima wamekiweka ile lugha imebaki pale, na kwa kuwa pia maingiliano baadaye yalikuwa ni yamerudi yamekuwa chini sana kwa ajili ya maendeleo kama Mombasa Port na hizi sasa, ile lugha ya nini ya Kibajuni na Kiswahili chote kimekuwa cha shughulikia sehemu zile kule. Hawa huku wamekuwa peke yao bila kupata lugha mpya kuingia. Kizungu kinaingia katika Kiswahili ikiwa katika cities, huku Kibajuni kimeachwa. Kwa hivyo kimeweka zile maneno ya kizamani zaidi kuliko lugha yote, na hivyo ndio inaonyesha kwamba Wabajuni ndio ile original ndio imeanzia hapa, alafu watu wakaenda south.
Imeenda chini. Yeah.
Yeah.
Sasa tumefanya hiyo kazi. Kwa mustakabali wako, ukiangalia siku za usoni, ni mambo gani ambayo tunaweza tukayafanya ambayo hatujayafanya bado ili kuendeleza juhudi hii ya kuhifadhi urithi wa Wabajuni?
Haya, kama tunaweza kusema tunashukuru hizi vyama ambavyo tulionavyo kama Twaweza Communication, twashukuru Swahili Resource Center, twashukuru chama cha Kibajuni kabisa ambacho kinaitwa Shungwaya, kimekuja na hizi concept za ule movement ya kutoka north kuja south, Shungwaya area. Kwa hivyo hawa wameweza kutia nguvu zaidi kuhifadhi hii lugha, na kwa kuwa hii lugha inahifadhiwa, kwa hivyo ni kwamba sisi tuna kazi ngumu sana. Na nimefurahi sana kwamba haikuchukua muda, unajua miaka 2 tu na ukaweza kuleta vitabu 10, ya? Vitabu vitatu vya kusoma Kibajuni kutoka grade 1, grade 2, grade 3, vitabu vitatu vya kusomeshea Kibajuni, grade 1, grade 2, grade 3. Kitabu kimoja cha mashairi ambayo mengine yalikuwa yamepotea kimeandikwa na wenyewe Wabajuni. Alafu kitabu kimoja kimeelezea nadharia za history na culture na lugha na nini.
Na lugha.
Yani sasa hivyo kwa muda wa, alafu na kitabu kimoja ni ripoti ya mambo haya yote yalivyofanyika, sio? Sasa kwa mujibu wa kuweza kufanya kitu kama hichi kwa miaka miwili tu ni kazi nzuri sana.
Miwili tu.
Na tukushukuru pia japokuwa ni
Ilikuwa ni mchango wa pamoja.
yeah, lakini kwa hivyo tukushukuru sana kwamba tumeweza kuifanya kazi kama hiyo.
Tumefanya kama jamii.
Sasa ni mwenendo wa kuendea mbele na hii lugha. Kwa hivyo kuna namna ya kuihifadhi katika mtandawazi, watu waendelee kuiona, wale kwa namna ya kuwatia wale watoto wenyewe pia waone kwamba sio kama vile ulivyokuwa ukoloni, ukivunjwa moyo kusema Kibajuni. Sasa tutakuhimiza useme Kibajuni, tutakuhimiza urudie katika nini heritage kama ile. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba kuna kazi ya kuendelea na vitabu kwanza. You know, hata kamusi hatujamaliza, hatujaandika.
Kamusi ya Kibajuni.
Yeah, kwa hivyo tunataka kwamba mpaka tufike mambo ya encyclopedia yole kuna elimu nyingi, na kwa nini mtu ana kitu ndani ya nyumbani kwake hakihifadhi? Kwa hivyo tunataka tuwatie moyo watu wahifadhi, na wakihifadhi hizo na waandishi watoke zaidi na watoto wasoma.
Na waandishi zaidi na nini.
Alhamdulillah, sasa hivi sio kama zamani. Kwa zamani gani? Maana katika wakati wangu na hapa nikikwambia nimekuwa Kiwayu, Kiwayu hakuna school. You know, the only school katika Bajuni area ilikuwa Faza peke yake.
Wow.
Yeah, sasa imagine hiyo ni
Sasa kuna kitu kingine ambacho manake tulipoenda mimi na wewe sehemu za Pate, Mtangawanda na kwingine, niliweza kuona magofu mengi tu ambayo yanaelezea historia ya Ubajuni.
Uhifadhi wa magofu haya utakuwa na manufaa gani kwa Bajuni?
Utakuwa kwamba manake ni mahali ambapo watu wanajua na wataamini kwamba hapa ndipo usuli wetu sisi tulipozaliwa, na hapa ndipo nini ule uchimbo wote wa Wabajuni umetokana na mahali ambapo ni kwao wenyewe. Sio kwamba manake ni watu waliletwa kwa majahazi kama watumwa ama nini, lakini watapata ile tarehe kuwa wanasibika na ile tarehe yao wenyewe na wanajua namna ya kueleza.
Watu wao.
Kwa hivyo kwa mfano ukienda archaeologically, tukienda kufanya research kule, tunakwenda mpaka chini takriban zaidi ya mita mpaka mita 4 chini ya ardhi, na unakuta mabaki ya kale ambayo yanaonyesha mud and thatch structure, tunaziita nyumba za makuti na nyumba za nini za miti, yani kama vile mikoko, kama vile Waafrika popote walipo ndio huanza na nyumba hizo.
Mikoko na kadhalika
Hatukuanza na majumba
ya mawe.
ya mawe. Alafu hii ni ilmu imekuja baadaye. You know, ukiangalia sasa ilmu imekuja kwanza ikaanza kuleta mambo Islamu ukiingia misikiti na imekuja ikajengwa kinamna hivyo, ikija nini Waarabu na nini, ile technology sasa wanapeana nayo.
Inaanza kupatikana.
Kwa hivyo tukaanza kufahamu. Sasa unapata archaeologically kwa kuna layer hiyo ambayo ukiangalia layer hii sana inaanzia katika 14th century. Yeah, lakini layer za nyuma zaidi zinakuja katika early level hata 7th century, 8th century, ya ambapo unapata mabaki ya yale yaliyoanziwa na African origin.
7th century, yeah. Naamini kwamba kutakuwa na fursa nyingine ya kuweza kufanya utafiti wa ziada ili kuboresha ufahamu wetu wa maisha ya Wabajuni.
Yani ningependa sana mzee tuendelee na utafiti wa ziada kwa sababu mpaka sasa kama unakavyoona nimesema kwamba mashule ni kitu kilichelewa kufika na centers za ambao mambo haya yatakana yahifadhiwe, centers mambo haya yawe yatakuzwa, lazima ziwe hapa, si kwamba ziwe tutakuwa na center Nairobi ama tutakuwa katika university mbalimbali. Kama unakavyojua kuna vitu kadha wa kadha katika ulimwengu ambavyo vinatoka huku. Leo watu wanaomba wanapigana kuziregesha, inakuwa ni shida. Kwa hivyo tukianza kuja na center ya Kibajuni, yale mabaki ya kale katika Bajuni culture tutaweza kuwahifadhi na wenyewe wataweza kukuza utamaduni kama huo kwa vizazi vijao.
Na utaendelea na utafiti, ni jukumu letu, na itakuwa ni fursa nzuri pia kwa vijana wetu kujifundisha yale yaliyopita, na si tu katika mambo ya tamaduni, lakini pia katika mambo ya kijamii. Kuna maadili ambayo yanapotea, maadili ambayo kuna tiba kuna tiba ambazo ni za kiasili ambazo bado hazijulikani.
Sana sana. Tiba. Kabisa hazijulikani.
Na tunategemea tiba za kutoka mataifa ya nje. Kuna mambo ya vyakula ambavyo vilikuwa narutubisha miili yetu vizuri zaidi, lakini sasa bado tunategemea vyakula vya kutoka nje.
Vyakula. Sana sana.
Sasa hayo maarifa yote yatakuwa muhimu sana kuweza kuyahifadhi.
Ni muhimu sana na ni muhimu tuyahifadhi kwa vile walivyokuwa wakiyatumia, kama hivyo tulivyozungumza juu ya Vave, tumezungumza juu ya nyimbo za Kibajuni, nyimbo za Wabajuni wanakapokuwa ndani ya bahari ni tofauti na zile za barani wakati wa ukulima, Kimai,
Kimai na Vave na randa.
na randa. Sasa kuna ngoma aina nyingi sana. Alafu kuna ngoma nyingine ambayo sasa leo kama goma utakuta limeanza huku linakwenda mpaka Arabuni, na tuna yani tumepeana. Na kisha isiwe fikra ni kwamba watu wa huku hupokea tu peke yao, lakini watu wa huku pia hupeleka.
Napewa, wanatoa.
Leo ukienda kama mahali kama Oman waona raha Wazungumza na watu Kiswahili na museum zao zina vitu kutoka huku kwetu, sisi tuna vitu vya kutoka kule kwao original na vitu kama hivyo. Yeah, inavutia sana.
Unahisi kwamba kuna vijana wa Kibajuni wanatamani kujifundisha mambo haya ama wameathirika sana na utamaduni wa kutoka nje wa kimagharibi kiasi ya kwamba hawataki kujifundisha mambo haya?
Nafikiri wako, lakini zile institutions za kuwafundisha hakuna. Kama unakavyojua, si rahisi kwenda chuo kikuu cha Nairobi ukasema nataka mimi nisome Kibajuni peke yake. You know, inaingia sasa hivi, maanake kama hivi wewe umekuja katika elimu yako umeleta hiyo sasa inaingia. Kwa hivyo watoto wanakwenda. Tulikuwa na mwenzetu katika group, Bi Rukia Harith.
Rukia Harith wa Pwani University.
Yeah, ni linguist, sio? Na bila shaka tumemwona akifanya research zake. Tumekuwa na nani aitwaje yule mwingine msichana?
Nafisa.
Nafisa.
Nafisa Awadh.
Yeah, kwa hivyo tunaanza kwenda kuelekea kule kwa sababu elimu inaanza kutumika na kuingia na people. Kama umeona hii research yetu ya muda mfupi sana, lakini watu wamekuwa na furaha sana nayo, wamewacha, walikuwa wakipingana pingana, lakini wamefurahia kwamba ile kazi imewaanzisha na sasa wanaitegemea na wanataka tuendeleze mbele zaidi. Sasa ukipita tangu nije Lamu, kila mmoja ananiuliza mimi naweza kufanya hivi, mimi naweza kufanya hivi ile, mimi naweza kufanya hivi, mimi naweza. Yeah, unaweza. Na hakuna kwamba washindane kwamba lazima iwe hivi. Wewe elezea vile unakavyofahamu wewe na mwenzio aelezee vile anakavyofahamu yeye. Yeah, na elimu inakuwa, kisha baadaye watu watatumia.
Asante sana.